Alhamdulillah, alhamdulillahi alazim alladhi lahu mulku as-samawati wal ard ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل للولد عند والديه مكانا عظيما وحبا كبيرا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المؤمنون الموحدون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، علما بأن التقوى هي السبيل الوحيد المنقذ صاحبه من النار يوم القيامة. Ndugu zangu Waislamu, nawahusieni nyie pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha na kumwogopa Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala. Maashara almuslimin, inna mawdu'ana al-yawm tatahaddath an kayfiyati at-tarbiyati liauladina. Ndugu zangu, ama hutuba yetu ya leo fupi sana itazungumzia ahamiyatu tarbiyati liauladina, umuhimu wa kuwalea na kuwasimamia watoto wetu. I'lamu ayuha almu'minun, innal aulada amanatun fi a'qabina, hakika watoto ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku ni amana katika shingo zetu. Wa nahnu ma'muruna bilkitabi was-sunna wal-ijma', na sisi tumeamrishwa kupitia Qur'ani na hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wal ijma' bihifdhi hadhihi al-amana, kuihifadhi amana hii, wa riayatiha haqqa riaya, na kuichunga ukweli wa kuichunga. Innal atfala hum barahimul yawm, watoto ambao tuko nao ndio mashujaa wa leo, azharu lighad, na ndiyo matunda ya kesho. Wa rijalul mustaqbal, na hao ndio wanaume mashujaa ambao wanategemewa kesho. Wa hum dir'ul umma, na wao ndio ngao za umma. Fabisalahihim, kutengamana watoto wetu, kuwa wazuri watoto wetu, tasluhul umma, umma unatengamana. Ikiwa watoto wetu wamekuwa wazuri, wanafahamu dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanamfahamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu ya kutengamana wao, tasluhul umma. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Ikiwa twampenda kweli mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ikiwa twampenda Mungu, basi ni kumfuata mtume wetu Muhammad, na kumfuata mtume Muhammad ni kumsoma na kumjua na kuwafundisha watoto wetu wamjua ni nani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo fabisalahihim tasluhu lumma, kutengamana watoto, watoto wakiwa ni wazuri, hata umma huu unakuwa ni mzuri, watafuzu na unafuzu. Wabifasadihim tafsudu lumma, na kuharibika watoto ndiyo kuharibika umma. Ayuha al-abu al-karim, idha rabbaita auladaka tarbiyatan salihatan, ewe mheshimiwa baba mtukufu, ukiwalea watoto wako Malezi mazuri, wasaru salihin, na wale watoto wakawa ni wema. Fa innahum sawfa yatlubuna ash-shafaa yawm al-qiyama, watoto wale watakuja kuombea mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uombezi. Wa sawfa taqifu baina yaday Allah Subhanahu wa Ta'ala, watoto wale wakiwa ni wazuri, watoto wako wakiwa ni wema, watakuja simama mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kukuombea. Mushriqul wajhi marfu'ur rasi, hali ya kuwa kichwa chako kina nuru, umenyanyua kichwa chako. Waqad balaa kalbaka sururu wal farah, moyo wako umejaa furaha kwa sababu ya uombezi ambao umewapata kwa watoto wako, kwa malezi ambayo umealea watoto wako. Wa auladuka nurun yatalala, watoto wako ukiwa umewalea malezi mazuri, itakuwa ni nuru ambayo inakuangazia min haulika, pembeni kwako, kulieni kwako ni nuru, kushotoni kwako ni nuru, kulieni kwako ni nuru. Ni nuru ya watoto ambao umewalea malezi mazuri kupitia mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fama a'dhama farahatika, furaha zilioje kwako wewe. Wa sururak idha kana abnauka nuran an yaminika, furaha iliyoje, wajisikiaje wewe ikiwa watoto wako ni nuru ambayo iko kuliani kwako. Wa nuran an shimalika, na nuru ambayo iko kushotoni kwako. Wa kunta min alfaizin, na ukawa wewe ni katika wenye kufuzu. Wajisikiaje hali yako mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiwa katika hali hiyo? Faya hasara, hasara iliyoje mtu ambaye hakujali akazembea kuhusu malezi ya watoto wake. Hiyo itakuwa hasara hapa duniani mpaka yaumul qiyama, bali mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utaulizwa. Utaulizwa ikiwa watoto ni neema, basi kutokana na neema utakuja ulizwa, tulikuruzuku wewe watoto, watoto hawa uliwaleaje au uliwaachia tu? Qala al-Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, ma nahala walidun waladahu ahsana min khuluqin hasan, hakumpa mtoto kumpa, hakumpa mzazi kumpa mtoto wake kitu kilichokuwa bora zaidi kulikoni kumfundisha khuluqun hasan, tabia nzuri. Mpe vyote utakavyompa mwanao, lakini hakuna kitu bora ambacho utampa mtoto wako ambacho kitamnufaisha hapa duniani mpaka akhera kama kumpa tabia nzuri. Hakuna tabia nzuri kama kuisoma Qur'ani na kusoma hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waffaqana Allahu litarbiyati auladina tarbiyatan imaniyya waj'alhum dhukhran lana ya rabbal alamin. Qala Allahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. رب اغفر لي ولوالدي. الحمد لله، الحمد لله الفاعل المختار، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صفوة الأبرار، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله السيد السند. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، أما بعد، فقد فاز المتقون. اللهم ارض عن أبي بكر الصديق التقي وعمر الفاروق النقي وعثمان ذي النورين الزكي وعلي الوفي الرضي، وارض اللهم عن السبطين الجليلين الشهيدين الإمام أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وأعل بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين، فعاملنا بإحسانك وتولنا بنصرك، وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، وآمنا في أوطاننا ولا تفتنا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، واقض حوائجنا وحوائج جميع السائلين من المسلمين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر، وأقم الصلاة.